Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu na mwenzake wa masuala ya Afrika Mashariki na maeneo kame Rebecca Miano wameongoza zoezi la kutoa chakula cha msaada kwa wakazi wa kaunti ya Wajir. Waziri Machogu amedokeza kuwa serikali inajitahidi kuhakikisha kuwa inafanikisha mpango wa lishe shuleni. Katika jitihada za serikali kupoesha makali ya njaa ambayo inazidi kuwasakama wakazi katika maeneo yaliyoathirika na ukame nchini, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu akiandamana pamoja na waziri wa masuala ya Afrika Mashariki na maeneo kame Rebecca Miano wameongoza mpango wa kutoa chakula cha msaada kwa wakazi wa kaunti ya Wajir.
Sisi tumefika hapa kwa amri ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Mnapokea salamu ya Rais? Mnapokea salamu ya Rais? Rais anajua vile hali yenu iko ya ukame.
Nataka kuwaambia sehemu nyingi sana za nchi yetu zimeathiriwa kwa ukosefu wa mvua. Kwa miaka 3 iliyopita hatujapata mvua ya kutosha, na kwa hivyo kuna ukosefu wa maji, ukosefu wa chakula. Lakini serikali imetia maanani ya kwamba kila Mkenya aweze kupata chakula, aweze kupata maji, na tusiweze kupoteza maisha hata moja kwa ukosefu wa chakula.
Takriban Wakenya milioni 1 kutoka maeneo kame wanakabiliwa na baa la njaa kutokana na ukame wa muda mrefu ambao umeathiri shughuli za kilimo.
Niseme ya kwamba hii kitu tunafanya kwa ushirikiano, multi-agency approach. County haina watu wake, national government haina watu wake, mwananchi ni yule mmoja. Kwa hivyo, Your Excellency Governor, shukurani kubwa kwa sababu ya ushirikiano pamoja nasi na waheshimiwa wa hapa, ushirikiano mkubwa ambaye sisi tunatoa shukurani. Tukishirikiana namna hii tutasuluhisha mambo. Tena
Kulingana na mamlaka ya kupambana na kudhibiti ukame nchini NDMA, watoto 884,464 ambao wapo chini ya umri wa miaka 5 na akina mama 115,725 ambao ni wajawazito wanakabiliwa na utapiamlo kwa kukosa chakula cha kutosha mwilini.
Ndio maana tumekuja, hatutaki kusikia kwa simu ama kusoma. Tumekuja hapa kujionea, ndio tukirudi tuweze kueleza rais vile kuko kabisa Wajir, na tutampelekea ujumbe na ushahidi kutoka kwa macho yetu. Serikali ya Kenya imenunua chakula na leo tumeleta chakula na tuko hapa kuanzilisha huo mradi wa kupatia wananchi chakula.
Machogu hata hivyo ametoa hakikisho la kufanikisha mpango wa lishe shuleni siku chache baada ya Rais William Ruto kudokeza kuwa serikali yake imetenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya mpango huo.
Serikali kupitia Ministry of Education, Mheshimiwa Rais ametoa pesa kwa Ministry ya Education ndio watoto wetu kwa shule waweze kupata chakula. Mwaka huu ile pesa ametoa ni bilioni 2,800,000 ili tuweze kuhakikisha ya kwamba kila siku iko chakula kwa watoto. Mkiona chakula imekosekana, hiyo sasa inasemekana ni Machogu ataregea, na Machogu sitaregea, nitafanya bidii kuhakikisha kwamba ile chakula na pesa Mheshimiwa Rais ametoa imepatikana kwa shule.
Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Wajir, viongozi hao wamepongeza serikali kuu kwa jitihada zake za kuboresha maisha ya wananchi, hasa wakati huu mgumu wa ukame na baa la njaa.
Waziri, kama kaunti kuna mengi tunajaribu kufanya kadri ya uwezo wetu. Tunafanya water tracking mingi. Leo tunapeleka maji 177 sites vile nilivyoeleza. Tuna support boreholes, tuko na boreholes katika hii county, deep boreholes Karibu 350. Tuna support katika mambo ya rehabilitation. Kila siku nasikia generator imeharibika, betri ya solar imeharibika, pump imeanguka ndani because of the usage. Tumenunua chakula ya ECD, tumefanya food distribution ya county mara mbili. Ile ya pili ilisha juzi, supporting 42,000 households. Na tuna appreciate pia yale mnafanya kama national government.
Kaunti ya Wajir imejumuishwa kama mojawapo ya maeneo ambayo yapo katika hatari kubwa ya kuathirika na baa la njaa na ukame, sawia na kaunti Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Isiolo, Kisumu na Kajiado.